Amara almutallaqata an ta'tadda thalathata quru'in, sheria imemuamrisha mwanamke aliyoachwa kukaa eda qurui tatu. Neno qurui wanawazuoni wanakhtalifiana, kama Mahanafi wanalichukulia neno la qurui kwa maana ya hedhi, Mashafii na wengineo wanalichukulia neno qurui kwa maana ya tahara. Kwa hivyo tahara tatu anakaa eda mwanamke aliyoachwa ambaye bado anaingia katika utaratibu wa kupata hedhi zake. Inakuwa tahara tatu pale itakapokuwa huyo muachaji wakati anamuacha huyu mke alimuacha katika tahara, na hiyo tahara yenyewe hakuwahi kukutana naye. Ama ikiwa amemuacha katika tahara, lakini ndani ya tahara hiyo waliwahi kukutana japo mara moja, tahara hii hata hakimuacha haihisabiwi kuwa ndiyo tahara ya kwanza, bali tahara hiyo itabidi imalize, ije hedhi imalize, alafu tena ndiyo aanze tahara huko usoni. Na ndiyo maana ikawa haramu kumuacha mwanamke katika tahara ambayo tayari mume aliwahi kukutana na huyo mke. Kwa sababu gani? Unamuongezea siku za kukaa eda bila ya sababu ya msingi. Na vile vile ni haramu kumuacha mwanamke akiwa yumo katika hedhi, kwa sababu kumuacha mwanamke katika hedhi maana yake unamuongezea siku za kukaa eda. Mngojee amalize hedhi, muache katika tahara bila ya kumgusa, au kama ushamgusa katika hiyo tahara, mngoje aingie katika hedhi, aje kupata tahara nyingine, umuache akiwa hujamgusa. Tumezungumza ni haramu kumuacha katika hali hizo, lakini mume akitoa talaka, talaka imepita na imeswihi. Tumefahamiana hapo vizuri? Asiseme mtu mimi nimesoma kwamba kumuacha mwanamke katika hedhi ni haramu, na kwa maana hiyo talaka itakuwa haihuswihi. Hatukusoma hilo. Tumefahamiana. Mwenyezi Mungu mtukufu amara almutallaqata, amemuamrisha mwanamke aliyeachwa antaatadda, mwanamke huyo kukaa eda thalathata quruin, akae eda tahara tatu. Wa alla taktuma, vile vile Allah amemuamrisha mwanamke aliyeachwa asije akaficha ma fi rahimiha, kile kilichomo katika fuko lake la uzazi. Kama anajihisi kwamba ni mja mzito, hata kama huyu mume kamchukia kiasi gani, asifiche ujauzito wa huyu mume, amueleze pamoja na kwamba tunaachana, mimi ninajihisi kwamba nimeshabeba kiumbe cha Allah kinachotokana na wewe. Asimnyime mtoto wake kwa sababu ya ugomvi wao wao. Mwanamke yoyote atakayemuhamisha mtoto katika nasabu yake akampeleka katika nasabu iliyokuwa sio yake, mwanamke huyo na pepo hawatakutana. Mwanamke huyo na pepo hawatakutana. Ayyuma mraatin adkhalat ala qaumin laysa minhum faljannatu haramun alaiha, mwanamke yoyote atakayempeleka mtoto katika familia isiyomuhusu, huyo mwanamke kuingia peponi ni haramu.
Tumefahamiana. Wa alla taktuma ma fi rahimiha in kanat hamila, ikiwa mwanamke huyo ni mjamzito. Wa alla kadhalika, hili agizo alilolizungumza Allah la kumtaka mwanamke akaeda tahara tatu asifiche mimba aliyokuwa nayo, amelifungamanisha jambo hili ala al-imani billahi. Hapo ndio tunapoiona fikihi na mahusiano yake na aqida. Sawa, amelifungamanisha jambo hilo Mwenyezi Mungu ala al-imani billahi wal yaumil akhir. Hivyo qala ta'ala, wal mutallaqatu, wale wanawake walioachwa, yatarabbasna, wanawajibika kusubiri, bianfusihinna, kuzisubirisha nafsi zao na mipango mingine ya ndoa, thalathata quruin, tahara tatu. Mwanamke hana eda ya miezi mitatu isipokuwa mwanamke ambaye imma hajafikia umri wa kutoka hedhi au amesha overdozi katika kutoka hedhi, amevuka yeye. Huyu ndiyo mwanamke anayekuwa hayumo katika utaratibu wa tahara tatu. Sio mtu kapiga sindano, sio mtu kala madonge, sio mtu kachomeka majiti katika mwili wake alafu akaja akaachwa, alafu akasema mimi sioni ninakaa miezi mitatu. Kwa kuwa kafanya utovu wa adabu, atabidi kama lile jiti la miaka mitano angojee miaka mitano eda hajaanza, mpaka atakapokuja kuiona hedhi, ndiyo sasa ataanza kukaa tahara tatu. Kwa hivyo kimsingi kuna wake wameolewa na waume wawili, ndoa ya wa mwanzo haijamaliza, kaolewa na mume mwingine kwa kudhani kwamba eda inamaliza kwa kupita miezi mitatu. Tunafahamiana. Wale wasomaji wa hutuba, ni rahisi kumuozesha mwanamke aliyekuwa hajaolewa kuliko kumuozesha mwanamke aliyeachwa mjane. Huyu aliyeachwa unatakiwa kumuuliza kweli kweli, aliachwa katika utaratibu gani? Aliachwa akiwa yuko katika hali gani? Na amemaliza eda kwa utaratibu upi? Unatakiwa umuulize kweli kweli. Tunafahamiana? Tayib. Wala yahillu lahunna, si halali kwa hao wanawake, an yaktumna, kuficha ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kile alichokiumba Mungu katika rahimu zao. Mafungamano ya sheria na ile akida yako hapo. In kunna yu'minuna billahi wal yaumil akhir, ikiwa kweli wanamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi wanatakiwa kwenda sambamba na sheria aliyoiteremsha Allah tabaraka wa taala. Namba 7, katika kipengele cha irtibatul fiqhi bil aqidati lislamia, amara Allahu subhanahu wa ta'ala, ameamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ameamrisha nini? Bichitinabil khamri, kwamba Waislamu wauepuke ulevi, walmaisir, waiepuke kamari, wal ansab, waepuke ibada za kuabudu masanamu, wal azlam, waepuke na masala ya kupiga bao. Baada annada almu'minina, makatazo haya yalikuja baada Allah kuwalingania waumini biwasfi imani, kwa sifa ya imani kwanza, mushiiran bidhalika, Akifahamisha kwa kupitia njia hiyo, anna jitinabaha, kwamba kuyaepuka mambo hayo, murtabatun bikhulusi imanihim, kumefungamanishwa bikhulusi imanihim, na kule kutakasika kwa imani zao. Faqala taala, ndiyo mtukufu subhana akasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hivyo imeanza aya ya ayyuhalladhina amanu, ndio zikaja hizi sheria. Kwa maana hiyo fiqhi ina mafungamano ya 100% na Qur'ani. Tumefahamiana? Tayib. Namba 8, harrama Allahu subhanahu wa ta'ala arriba, Mwenyezi Mungu ameiharamisha riba. Warabata baina tarkihi, akafungamanisha baina ya kuiacha riba, wa tahqiqi taqwa, na uhakikisho wa nini? Taqwa wal iman, na iman. Faqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafa mudhaafa, msile riba. Ili neno adhaafa mudhaafa siyo sharti katika riba, limetajwa tu adhaafa. Kwa ufupi, msile riba, riba ni haramu. Ameanza kuwaita watu gani? Alladhina amanu. Mfungamano wa aqidatul islam na fiqhi yetu uko ya ayyuhalladhina amanu, alafu zikaja hukumu la taakulu riba adhafa mudhaafa, Wattaqullaha, muogopeni Allah kwa anayowakatazeni, jilazimisheni kwa hali na mali muyaepuke. La'allakum tuflihun, kama mnataka kufanikiwa ni lazima muende sambamba na amri za Allah. Pakuacha muache, pakutekeleza mutekeleze. Tayib. Wakala, akasema tena katika Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba, acheni yale mafungamano yaliyosalia katika mafungamano na miamala ya riba. In kuntum mu'minin, mfungamano wa sheria na akida uko hapo pia In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Namba 9, halla ala al-amali, Mwenyezi Mungu amewahimiza Waislamu kufanya ibada. Halla, amehimiza Mwenyezi Mungu ala al-amali, alafu wa ahatahu, iyo amali yenyewe kama kwamba akaizungishia au akaifungia bisiyajin, kwa kamba, mina shuuri, katika ile shuuri shaairi, katika nembo, bil muraqabati ilahia, kwa kuifungamanisha na nini? Kwamba Muislamu anatakiwa katika maisha yake, mzunguko wake, awe anajiona kwamba yeye anafatiliwa, ana murakaba wa Mwenyezi Mungu, anafuatiwa na Mwenyezi Mungu. Unapokwenda ujione kwamba wewe sheria au bwana sheria anakufuatilia, ndio muraqabatu al-ilahiyya. Sawa. Washuuri bilmasuliya, na kwamba Muislamu awe na hisia kwamba yeye amebebeshwa dhamana ya kutekeleza majukumu katika dini yake. Tunakwenda pamoja. Tayib. Qala taala, mtukufu subhana amesema, waqul i'malu, Sema Muhammadi, uambie wafuasi wako, sema uambie walimwengu, fanyeni amali. Fasayara Allahu amalakum, matendo yenu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayajua, wa rasuluhu, na mtume wake atakuja kuyajua na kuyaona, walmuuminuna, na waumini watakuja kuyaona siku ya Kiyama, Watakuja kuyaona. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, muwe muna hakika kwamba mutarejeshwa kwa Allah Tabaraka wa Taala, ambaye yeye ni mjuzi wa ghaib na yale yaliyo hadhir anayajua Mwenyezi Mungu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kwa hivyo yeye atakuja kuwaeleza yale muliokuwa mkiyafanya, muliyafanya kwa madhumuni gani, atakuja kuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaweza tukadanganyana kwamba sote tuko katika jahazi moja tukiwa tuna dhamira moja, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kubainisha kweli mulikuwa katika jahazi moja, lakini kila mtu alikuwa na ndoano yake. Mwingine alikuwa anavua changu, mwingine alikuwa anavua pweza, mwingine alikuwa anavua samaki, mwingine yoyote, ijapokuwa tuko katika jahazi moja, Tunakwenda pamoja. Sahihi. Wa hakadha, na hivi hivi tena katika aya mbalimbali. Zanzibari ni njema hiyo, anayetakaje? Wa hakadha, hivi hivi tena, faqalla ma tajidu hukuman, ni mara chache kuikuta hukumu wewe, min ahkami dini, katika hukumu za dini, fil Qur'ani, katika Qur'ani, illa wa huwa maqrunun, isipokuwa hukumu hiyo itakuwa imewekwa sambamba na kukutanishwa bil imani billahi ta'ala, itakuwa imewekwa hukumu hiyo na suala zima la kumuamini Mwenyezi Mungu, wa murtabatun, na itakuwa imefungamanishwa hukumu hiyo bi arkani al-aqidati al-islamia, na nguzo za aqida ya Uislamu. Wa bihadha, na kwa sababu ya mahusiano ya ilmu ya fiqhi na Qur'ani, iktasaba alfiqhu alislamiyu, ndiyo ikajichumia ilmu ya fiqhi ya Kiislamu qadasatan diniya, ikajichumia utukufu wa kidini. Wa kana lahu sultanun ruhiyun, ikawa ilmu ya fiqhi ina utawala wa kiroho wa kiuhai. Liannahu, kwa sababu ilmu hiyo ya fiqhi ahkamun shar'iyya, ni hukumu za kisheria, swadiratun, zilizotokana anillahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hukumu hizo mujibatun litaatihi, zinawajibisha kwa mtu kumtii Mwenyezi Mungu subhana, waridahu, na zinawajibisha hukumu hizo kumpatia mtu radhi za Mwenyezi Mungu akitekeleza amri zake. Wa fi mukhalafatiha, na kwenda kinyume na hukumu hizo, khataru ghadhabihi, kuna khatar za kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, wa sakhatihi, na hasira na kasiriko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaisat ahkaman kanuniya mujarradatan, hizi hukumu za sheria za Kiislamu sio hukumu za kanuni, mujarradatan, zilizokuwa zimetakaswa, hazihusiani na kitabu na sunna. Hizi hukumu zetu za kutengeneza wenyewe ndio zinaitwa kanunia.
Sawa. Kwa hivyo hukumu za kifikihi laisati ahkaman kanuniya, sio hukumu za kikanuni mujarradatan la yash'uru linsanu laha. Kwa hizi hukumu za kikanuni mwanadamu hahisi chochote kwa kanuni hizo, birawabitin yarbatuha fi dhamirihi, kwamba kuna kifungo inazozifunga kanuni hizo fi dhamirihi, katika dhamiri ya huyo mtu Anaona kabisa hakuna mahusiano yoyote baina ya hizi hukumu za kikanuni na mfumo wa maisha yake yeye kama mwanadamu. Tunafahamiana? Haya, patakapokuwa hapa kukukalia sawa, usione tabu kupauliza Au yasiluha bikhaliqihi, au vile vile mwanadamu haoni kwamba hukumu hizo zina mahusiano na muumba wake, haoni hivyo. Hizi hukumu za kikanuni hazina mahusiano na muumba wetu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahusiano yoyote. Ni watu wameamua kumkhalifu Mwenyezi Mungu, wakaamua watengeneze hukumu zao, lakini hukumu hizi hazina mahusiano hata chembe na Mwenyezi Mungu, na ni haramu kubwa pale wanaposema wenyewe kwamba tumekaa hapa kutengeneza sheria kama unavyotaka wewe. Mungu hajamtuma mtu yoyote duniani kutengeneza sheria. Sawa. Waman adhlamu mimman kadhaba ala Allah, nani aliyodhalimu zaidi kuliko mtu anayethubutu kumuongopea Mwenyezi Mungu? Sawa. Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan faliyatabawa maq'adahu minan nar. Tunakwenda pamoja? Tayib, wewe sema tumekaa hapa kutengeneza mpunga, kwani kuna tatizo gani? Umefahamu? Usimzulie Mungu.